Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mchezo wa siku ya jana uliowakutanisha Namungo dhidi ya Yanga ulizua maswali mengi, hasa kwa aina ya penati ambayo walipewa Yanga. Lakini pia ukiachana na hiyo penati, lakini pia kuna baadhi ya penati ambazo za wazi Namungo pia waliweza kunyimwa na mwamuzi. Sasa mchambuzi wa soka hapa nchini Ally Kamwe ameweza kuchambua mchezo huo kiundani, lakini pia amegusia baadhi ya maeneo jinsi ambavyo kwa upande wa Namungo walivyocheza, Yanga walivyocheza, lakini pia na madhaifu ya mwamuzi wa mchezo huo. Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno 10 aliyoyaona kwenye mchezo huo. That was too much I say. Aibu na tusi kubwa kwa soka letu kuwa na mwamuzi wa aina ile kwenye ligi yetu. Inakera na inarudisha nyuma juhudi za wanaotakia mema mpira wa Tanzania. 2. Penati ya mchongo, Emmanuel Charles hakuugusa kabisa mwili wa Faisal Salum. That was clean tackle. Refa Ebo William anaweza asiwaombe radhi Namungo, lakini kwa wakati wake amuombe radhi Mungu wake kwa tukio lile. 3. Sina tatizo na red card. Reaction ya Hamis Harifa haistahili. Nina tatizo na ile penati wakati Saido anaupiga ule mpira, wachezaji walishaingia ndani ya boksi, ilitakiwa irudiwe. Tactical benchi la ufundi la Namungo lilifanya homework yake vyema kucheza na Yanga. Perfect ya system 4-2-3-1 kama walivyokuja Yanga, tofauti ilikuwa katika sehemu mbili. 5. Moja, style of play ya Namungo ilikuwa ni kucheza mpira wa kuutupa mbele haraka, wakati Yanga ilikuwa ni kucheza kwa kuchezea mpira. Pichi ya Ilulu iliwapa tabu Yanga kwenye aina yao. 6. Pili ni kujitoa kwa wachezaji wa Namungo. Hapa ndipo tofauti kubwa ya mchezo ilipokuja. Namungo walipress wote, waligombea mipira ya 50 kwa 50 na kushinda kwa asilimia kubwa. Yanga ni kama walipigwa na butwa miguuni kipindi cha kwanza. 7. Diarra, what a performance. Mikono yake iliyoweka Yanga salama muda mwingi wa mchezo. Alikuwa bora kwenye timing na kuhesabu vyema hatua za mastreka kabla hajautoa mwili wake kufuata shambulizi. 8. Weldan Nyenye amepata kadi nyekundu, lakini ubora wake hauwezi kusaulika. Alikata vyema mawasiliano ya Bangala na Faitoto katikati ya kiwanja. 9. Weldan Emmanuel Charles alikaba vyema na kupandisha mashambulizi upande wa kushoto. Ni yeye aliyempa Kichuya nguvu ya kusogea kwenye half space kuisumbua beki ya Yanga. 10. Sabu ya Ntibazonkiza ilichelewa kiwanjani. Kwa viwanja vile unahitaji wachezaji bora kwenye mipira ya kutengwa. NB tumwachie Mungu tu. Hayo ndiyo ambayo Ally Kamwe ameandika kwenye mchezo huo. Japo ndo hivyo, matokeo ndo moja moja, hauwezi kuyabadilisha bwana. Na mwalimu ndo hivyo. Unaambia bwana, mwamuzi akishaamua ameshaamua, ndo mambo hayo. Toa maoni yako kwa wewe jinsi ambavyo pia umeweza kutazama mchezo huo na mwamuzi pia. Mimi naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.